Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa ni eneo lingine ama sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tutaangazia kuhusiana na masuala ya mawasiliano na hasa kampuni hii ambayo imejikita sasa hivi katika kuzalisha zaidi. Wenyewe wanasema rudi nyumbani kumenoga. Ndio ukishasikia hivyo unajua unazungumzia TTCL, rudi nyumbani kumenoga. Ninaye mtendaji mkuu Waziri Kindamba, mkurugenzi mtendaji wa TTCL, ninaye hapa. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji. Mimi kama ulivyotambulisha naitwa Waziri Kindamba.
Ndio.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation.
Ndio.
Kama sahihi kabisa ulivyosema, Tunabamba na kauli mbiu ya rudi nyumbani kumenoga.
rudi nyumbani.
Na I must say I'm very proud of the slogan. Ni slogan ambayo nilianzisha au niliipika takriban miaka miwili na nusu ushee iliyopita au mitatu. Na imekuwa ni gumzo mjini, kuanzia kwenye mabasi, kwenye bodaboda imeandikwa, lakini pia mpaka vyama vikubwa vya siasa vinatumia kauli hii. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima na ni jambo ambalo najisikia fahari kwamba kauli mbiu yetu inaweza kuwa associated na Watanzania ambao ndio wateja wetu na ndio wadau wetu.
Wewe ndio uliibuni kauli mwenyewe.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, bila shaka. Nilibuni kauli hiyo nikiamini kwamba TTCL ndio mama wa mawasiliano nchini.
Sawa sawa.
Ndiye anayebeba miundombinu ya kimkakati ya mawasiliano hata ya makampuni makubwa kabisa ambayo unayajua wewe. Bila TTCL hayawezi kuexist, hayawezi kuwepo. Na ndio maana tukasema rudi nyumbani kumenoga.
Kumenoga. Unapozungumzia biashara sasa ya mawasiliano ikoje hivi sasa?
Ushindani ni mkubwa. There is a very stiff competition. Ushindani ni mkubwa sana. Sisi kama TTCL tunajivunia kwa kuwa ndio tumeshika portfolio ya wateja wakubwa wote nchini. Kwanza tunazungumzia makampuni ya simu yenyewe ni wateja wetu, lakini pia tunazungumzia taasisi kubwa zikiwemo mabenki, taasisi kubwa zikiwemo wizara na idara zake. Kama si TTCL manake ni kwamba taasisi hizi zote zinakuwa mashakani. Kwa hiyo hiyo ni leg ya kwanza au segment ya kwanza kwenye soko. Lakini segment ya pili ni retail market kwa maana ya wateja wa rejareja. TTCL imekuwa ikiongeza kwa kasi. Sasa hivi tulikuwa kwenye 0.82%, sasa hivi tunakwenda kwenye 2.2% na tunaendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo ni eneo ambalo bado hatujafanya vizuri sana, lakini mwitikio wa soko ni mkubwa na tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi tutaweza kwenda juu zaidi na hata kuwafikia hao ambao tunaona ndio majiant kwa nyakati hizi.
Sawa sawa, majiant, watu wakubwa wakubwa.
Yes.
Bwana David Kalai,
Naam.
tutegemee au mwelekeo uko wapi wa shirika hili, kampuni hii ya mawasiliano nchini?
Shirika letu la mawasiliano naweza nikasema mwelekeo ni mzuri, mategemeo ni makubwa mno. Kulingana na mipango ambayo tumeipanga kwa miaka 5 inayokuja, tunategemea kuingia kwenye soko la mawasiliano hasa kwenye hizi simu za mkononi kwa nguvu kubwa zaidi ya tulivyokuwa, kutokana na sapoti tunayoipata kutoka serikalini, na hata kama ulimsikia Mheshimiwa Rais, tuna sapoti kubwa, kwa hiyo tunategemea kuingia kwenye soko na kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo wananchi wategemee huduma nzuri sana za TTCL kwa kipindi kinachokuja.
Kwa kipindi kinacho, kuna watu wanaweza wakahoji usalama wa mawasiliano pamoja na matumizi ya hizi T-Pesa, TTCL money, transfer money, usalama ukoje?
Naweza kutoa ushuhuda kwamba sisi ndio kampuni pekee ambayo una uhakika usalama wa fedha zako uko guaranteed. Na hata zinapotokea hiccups kwa maana transaction imefeli na kadhalika, ambao kutokana na changamoto za teknolojia wakati mwingine inaweza kutokea, pia tuna refund pesa yako kwa haraka baada ya reconciliation kufanyika. Lakini niwahakikishie Watanzania kwamba TTCL ndio Mtandao pekee salama when it comes to transaction. Ndio maana tunasema nafuu na salama, ndio slogan inayobamba kule kwenye TTCL Pesa. Lakini pia soko litakuwa ni mashuhuda. Sisi ndio mtandao pekee hupati meseji za ajabu ajabu kwamba tuma pesa, sijui sauti yangu haisikiki vizuri hapa, betri imeharibika, tuma, au sijui kuna mganga kutoka Sumbawanga au sijui kutoka wapi, tuma mganga mahiri. TTCL ndio chombo pekee ambacho naweza kujivunia kwamba hatuna ubaya wa namna hiyo kama ambavyo pengine mitandao mingine watu wanavyopata meseji za kusumbua na pia meseji zinazoashiria uhalifu. Na hii ni kwa sababu hiki ni chombo ambacho kimeaminiwa kwa mujibu wa sheria, sheria namba 12 ya mwaka 2017, na tunaenenda mambo yetu kwa mujibu wa sheria tukitaka kuunganisha Watanzania wote, lakini pia kiwe ni chombo cha kimkakati cha kusimamia miundombinu ya mawasiliano nchini.
Sawa sawa. David Kalai, Labda mnapokaa na kuweza kujitathmini, mnaweza mkaangalia kwa kiasi gani mnatawala soko hivi sasa?
Naam, ndio. Shirika la mawasiliano ni kama kiongozi alivyosema, ndo mwalimu wa mawasiliano hapa nchini.
Ndio.
Tumekuwepo kwa muda mrefu na tunafanya biashara nzuri sana. Kwenye huduma zetu kubwa ambazo tunatoa kwa corporate customers na serikali, sisi tunaongoza soko hasa kwa kutoa data. Tuko kwenye zaidi ya 90%. Wateja wakubwa ambao wanatumia internet kubwa au wanatumia data kwa wingi sana, sisi ndo providers. Unazungumza mabenki yote makubwa nchini, including BOT na mashirika makubwa yote unayoyafahamu. Kwa internet kubwa yote wanachukua TTCL. Lakini vile vile TTCL ni ana provide huduma za mawasiliano kwa other operators. Kwa hiyo kwenye hili soko la fixed services, nazungumza hasa broadband kubwa, sisi tunaongoza kwa zaidi ya 90%. Na tunategemea hiyo status, hakuna kushuka, ni kwenda mbele. Ni kwenda mbele, hakuna kushuka. Lakini vile vile kwenye mobile kidogo tulichelewa kuingia. Tuna kama miaka 2 ndo tumeanza, lakini tumeshaanza kusomeka. Tumeshaanza kusomeka na spidi yetu ni kubwa na tutafanya makubwa zaidi kama nilivyosema. Tuna mpango mkakati wa miaka 5 ambao wananchi wategemee mambo makubwa kutoka kwenye shirika lao la mawasiliano.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona anaeleza vizuri Bwana David namna ambavyo mtakavyokuja. Na sasa uboreshaji wa miundombinu na kuleta usikivu na mawasiliano haya kuwa yanayoleta tija kwa watumiaji ukoje?
Kama alivyosema mkurugenzi mkuu fedha, Bwana David Kalai, CPA, huwa mimi namuita CPA, Certified Public Accountant. Na nitakuja kuizungumzia huko baadaye kwa sababu ya minong'ono nong'ono ya hizo hesabu zilivyotoka na nini.
Ndio.
Watu wengine wanafikiri labda ni hesabu tumezipika tu, lakini hawajui kwamba nyuma kuna wataalamu wabobezi ambao wamezitengeneza hizi hesabu. Lakini kujibu swali lako la miundombinu, tunaendelea kuwekeza na tunaendelea kuwekeza kwa kasi kama alivyosema mkurugenzi wa fedha David Kalai, tuna mpango mkakati wa miaka 5. Serikali ambaye ndio mmiliki wa TTCL ameonyesha utayari wa kutoa support, kwa maana financial support, lakini pia na moral support kuihakikisha kwamba TTCL inawekeza. Mwezi Disemba mwaka jana tulipata kushinda sisi tenda ya kupeleka mawasiliano vijijini. Zaidi ya vijiji 60-70 vitanufaika na mawasiliano hayo. Kwa hiyo hiyo yote ni miundombinu ambayo tunawekeza kama TTCL. Lakini pia tumeendelea kuwekeza katika teknoloji za kisasa. TTCL ndio ya kwanza hapa nchini ku launch 4G network. Na ndio maana unakumbuka kuna t-shirt zetu wanavaa vijana zinaandikwa 4G LTE.
Ndio, 4G
Ndio mtandao wa kwanza kuanza na 4G. Lakini pia ni matumaini yetu hivi karibuni, panapo majaliwa, pengine kwenye 2020, 21, 22 tutakwenda 5G kwa sababu ndiko dunia inapokwenda. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tumejipanga na tunakwenda vizuri kama alivyosema David Kalai kwamba Watanzania watarajie makubwa kutoka kwenye shirika lao wanalolimiliki kwa 100%.
Umesema mna mpango kwenda kwenye 5G sasa. Tumeshuhudia Marekani sasa hivi wakipiga marufuku makampuni ya Huawei kufanya matumizi ya 5Gs.
Ikitokea tutakwenda huko sasa, je, mnaweza mkashirikiana na kampuni kama hizo?
Statement yangu kwa sababu ni swala la kidiplomasia, kwa hiyo nakuwa ninafungwa kulisema hili. Lakini statement yangu ni kwamba kuna trade war duniani, vita vya kibiashara ambao majiant huko duniani wanapambana.
Wanapambana.
Sidhani kama kwa namna moja au nyingine sisi tunapashwa kuwa worried na vita ya kwao wao wenyewe inayowahusu. Na wakati mwingine vita vya kunguru inakuwa furaha kwa panzi, anapona na maisha yanakwenda. Kwa hiyo mi niseme tu mapambano hayo yanayoendelea yaendelee kupambana, lakini pia kama unavyoona inaonekana kama vile taifa kubwa linaanza ku give in, linakubali teknoloji hizo ziendelee. Kwa hiyo sisi hiyo is to worry sana, lakini at the same time tuko cautious, yani tunaangalia nini kinachoendelea duniani kwa ajili ya kuchukua tahadhari, na ndio maana hata vendors wetu au suppliers wetu wamegawanyika kutoka nchi mbalimbali.
Kinachoendelea.
Kuna teknoloji kutoka NEC kwa maana Japani, kuna teknoloji ya Nokia, kuna teknoloji au Huawei na ZTE, ili kutoweka mayai yetu yote kwenye kapu moja.
Moja.
Warren Buffett, mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu, anasema don't put all your eggs in one basket. Kwa hiyo tumespread hiyo riski kuhakikisha kwamba chombo hiki kinaendelea kuwa imara. Kama nilivyosema, ni chombo cha kimkakati cha kiuchumi, mawasiliano yetu, lakini pia chombo cha kimkakati cha ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Sawa sawa. Kuna nimuulize Bwana David, ndo mtu wa fedha. Ripoti ya CAG ilionyesha kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilionyesha kwamba TTCL kiushindani katika T-Pesa haipo vizuri. Taarifa hii nyewe mlipokeaje kwa maneno haya ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali? Na anawapa changamoto gani?
Ni kweli imeonyesha kwamba kampuni yetu ya T-Pesa kwa mwaka wake wa kwanza wa operation imepata hasara kidogo ya milioni 300 na kitu. Ni mwaka wake wa kwanza wa operation. Kwa hiyo hata sisi katika plani zetu tunategemea ku break even after 3 years of operations. Kwa hiyo hizi loss ndogo ndogo zinaweza zikaendelea. Ni kawaida kwa shirika ambalo limeanza au kampuni ambayo ndo inaanza, kutokana na setup cost huwezi kutegemea kupata faida kwa mwaka wa kwanza, itakuwa ni miujiza. Lakini kama una operate under normal business circumstances, tena zenye ushindani kama uliopo Tanzania, kupata loss ya milioni 300 kwangu mimi kwanza ni loss ambayo imekuja iko chini ya matarajio, kwa sababu sisi tulitegemea kwamba kwa mwaka wetu wa kwanza labda mambo yangekuwa mabaya zaidi, lakini tumepiga kazi, imetokea loss ya milioni 300 na kitu, lakini ndani ya miaka 3 hii ya kuoperate shirika, kampuni yetu Tanzania itakuwa ishasimama na itapiga kazi, na tuna mipango mingi mikubwa sana tunaotaka kuingiza kwa ajili ya kuliinua. Tunategemea kuinvest not less than 50B katika shirika letu au kampuni yetu ya T-Pesa kwa kusaidiana na wawekezaji wengine. Huo mpango unaendelea na ukishaanza huo ni nani stop hiyo kwenda mbele. Kwa hiyo hayo mambo ya loss ni kwa miaka ya kwanza ni kitu cha kawaida katika business.
Katika business.
Yes.
Kwa hiyo tutarajie kwamba kwa ripoti inayokuja hilo jambo halitakaa liguswe tena.
Nimezungumza ripoti inayokuja kwa mfano ya mwaka huu, kwa sababu bado setup costs zinaendelea.
Ndiyo.
Hatutegemei kwamba tunaweza tukafanya faida kubwa sana ndani ya miaka hii miwili. Mashirika au makampuni mengine ambayo yanafanya shughuli hizi za mobile money imewachukua miaka 5 mpaka wengine hata 7 na wengine mpaka leo hawajatengeneza faida. Kwa hiyo sisi kupata loss ya milioni 300 na kidogo kwetu sisi tunaichukulia kwamba imetupa nguvu kwamba kumbe we can. Tulitegemea kwamba labda tunaweza kupata loss kubwa, lakini milioni 300 kwa mwaka wa kwanza, mwaka huu wa pili tutaipunguza, mwaka wa tatu tunaanza kwenda juu to the profit.
Sawa sawa.
Yes.
Mtendaji mkuu, mmekuwa mnatoa gawio na tumesikia hivyo kila mwaka, mnamuita Mheshimiwa Rais, mnarudisha gawio. Hii siri inatoka wapi?
Kila siku nimekuwa nikiwachokoza wenzangu, nawaambia kihasibu au kihesabu, kuna formula nyepesi sana, wala huhitaji kwenda mbali sana, kwamba Faida ni sawasawa na mapato kutoa gharama za uendeshaji pamoja na kodi ambayo utakuwa umelipa, kwamba profit is equal to sales minus cost. Kwa hiyo wakati wote ni lazima uhakikishe ili uweze kupata profit, sales au mapato ni lazima yawe juu, yani yapande juu. Lakini at the same time cost ni lazima ishuke. Yani ni lazima uwe na very strict measures kucontrol cost zako. Hii ni formula hata mama muuza vitumbua kule mtaani Kariakoo au Mission Quarter anaweza akawa anaijua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Kuhakikisha kwamba mauzo yako yanapanda. Kwa ndani ya muda huu mchache tuliokaa ndani ya TTCL tumehakikisha mapato yanaongezeka. Yanaongezeka na tumeongeza mapato yetu ya ndani, lakini pia na mapato ya nje. Kama ambavyo nimegusia, sisi pia ni custodian wa mkongo wa taifa. Kwa hiyo tunauza Rwanda, tunauza Zambia, tunauza Malawi, tunauza Kongo. Ndio maana nasema watu wanaoiangalia TTCL kwa kuangalia mobile tu peke yake wanaangalia katika jicho dogo sana la ukubwa wa TTCL. Ni taasisi kubwa sana. Lakini pia cost zetu tumehakikisha zinashuka. Tumehakikisha kwamba nyakati zote cost zinakwenda down. Cost control measures kwa mfano, tumehakikisha safari za nje zisizokuwa za lazima, kuanzia kiongozi mkuu kwa maana mkurugenzi mkuu mpaka wanaofuatia, safari hizo tunaziepuka unless kama safari hiyo ni ya lazima, na ni lazima ujustify shirika lita benefit nini kwa wewe kwenda safari hiyo. Kwa hiyo tumezicontrol sana ambazo zilikuwa zinatumia pesa nyingi. Lakini pia tumejitahidi kubana matumizi katika namna tunavyoingia mikataba yetu na uwekezaji ambao tunaufanya. Kulikuwa na mikataba ambayo haikuwa na tija kwa TTCL. Nitakupa mfano. Anakuja partner kutoka nje, mnaingia naye kwenye relationship, alafu partner anakuambia bwana, mapato tutakayopata lakini utalipa kodi wewe, including na kodi ya kwangu. Nitakupa huo ni mfano tu mmoja. Kwa tukaingia tukasema no, mikataba ya namna hiyo hakuna. As long as unatengeneza revenue hapa Tanzania, sisi tutalipa respective tax yetu na wewe pia utalipa respective tax yako. Kila mtu atalipa respective tax yake. Kwa tumekata matumizi pia kwa aina ya mikataba ambayo tunaingia, lakini pia namna safari za mikoani ambazo watu wetu walikuwa wengine wakienda tu bila ya kuwa na control conscious. Kwa hiyo tumejitahidi sana kubana matumizi ambayo sio ya lazima na wakati huo huo pia kurenegotiate baadhi ya terms zilizokuwepo kwenye mikataba na terms zilizokuwepo kwenye mikataba ya kifedha kwa maana banking na financial institution. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuta profit lazima itakuwepo, na ndio maana tumeweza kudeclare profit for the past consecutive 2 years, kwa miaka miwili mfululizo.
Miaka miwili.
Na mwelekeo, director wa finance kama anaweza akaja akagusia, mwelekeo ni kwamba na mwakani pia tutatoa gawio kwa sababu kota ya kwanza sisi kota zetu zinakwenda kiserikali. Kwa hiyo kota zimeonyesha kwamba tayari kuna profits na tunatarajia pengine mwakani tutatoa gawio kubwa zaidi.
Kuliko hii.
Tulianza na 1.5 tunakwenda 2.1, God knows mwakani tunakwenda kwa ngapi, lakini indications zinaonyesha kwamba TTCL is also going to make a profit next year.
Kuna
Na kama nilivyosema, sio swala la unajimu kwamba unatabiri kwamba tutatengeneza profit. Yes, indications zinaonyesha hivyo, lakini lazima mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aje afanye auditing. CAG, moja kati ya taasisi huru na zinazoheshimika nchini. Akishafanya then yeye sasa ndo anasema kitabu hichi kinatengeneza profit au kinatengeneza loss, then ndo tunakwenda kwenye kufanya maamuzi ya kutoa gawio.
David Kalai, mkurugenzi kafafanua vizuri na akakuachia baadhi ya maneno useme kuhusiana na projection za mwakani.
Yes. Hizi gawio au ile gawio ambayo tumetoa ni kwa ajili ya mahesabu yaliyoisha mwezi Juni 2018. Huu ni mwaka wa fedha tunaoendelea nao ulioanza Julai 2018 na unaisha Juni 2019. Kama kiongozi alivyosema kwamba tunategemea kwamba tutatoa na gawio mwakani kwa sababu kwa kota hizi tatu ambazo tumeshafunga tayari tumesha rekodi profit ya kama 6 billion.
Sawa sawa.
Japokuwa hatuwezi kusema kwamba ndo hii tuna conclude, maki anaye conclude profit ni auditor. Lakini according to our management accounts na ripoti tulizonazo we are doing fine. Tusha rekodi bilioni 6 mpaka sasa hivi, tunategemea kwa kota hii tunaomalizia tutafanya vizuri zaidi. Kwa tunategemea kwamba kwenye Mwaka unaokuja tutapata profit zaidi ya hii ambayo ya mwaka umeisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ategemee tutampa tena gawio lingine mwakani.
Sawa sawa. Lakini pamoja na kufanya hivyo juhudi hizo, tumeshuhudia siku ambapo mkitoa gawio hilo kubwa la 2 bilioni na kitu hivi, bado mliomba fedha za kuongeza mtaji katika kampuni. Kulikoni? Kulikoni mnatoa gawio? Kulikoni mnaomba fedha kwa ajili ya kuongeza mtaji? Kwa nini msitumie hizo fedha kuongeza mtaji wenu na kuacha tena kutoa gawio?
Sawa. Kwanza watu wajue kutoa gawio ni takwa la kisheria. It's a compulsion by law. Sheria nafikiri ya mwaka 2015, sheria namba 16 kama memory zangu ziko sawa sawa. Kwa hiyo mbali ya kwamba ni matakwa ya kisheria, lakini pia ni maelekezo ya mkuu wa nchi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba taasisi zinazofanya biashara zikipata faida zitoe gawio. Kwa hiyo pia lakini pia iko miongozo ya msajili wa hazina kwa maana ya Treasury Registrar. Kwa hiyo tuna factors tatu ambazo zinakulazimisha ni lazima utoe gawio. Lakini pili, unapouliza swali hili kwamba kwa nini hiyo pesa mnayopata msitoe, msireinvest mkaweka mkaenda mkatoa gawio, Nataka tu nitoe mfano.
mkaboresha zaidi.
Ndugu mtangazaji, labda unauza maandazi na maandazi haya babako alikupa mtaji wa shilingi 200. Sasa katika shilingi 200 ile unamletea baba faida shilingi 50 kutokana na ameinvest 200, unampa shilingi 50. Sasa je, ipo dhambi kumwendea baba yako ambaye alikupa shilingi 200 na kumwambia baba, badala ya 200 hebu nipe shilingi 1000? Na kama nilikuletea shilingi 50 wakati uliponipa 200, expect makubwa zaidi utakapowekeza shilingi 1000. It's a normal common business practice, ni practice ya kawaida. Hata magiant makampuni makubwa kabisa mengine ambayo mengi yanafanya hasara, lakini yapo pia yanafanya faida. Nayo pia yanapotaka kufanya capital injection yanakwenda kwa wawekezaji wao, either kama ni Uingereza au kama ni Afrika Kusini, kama ni Marekani au kama ni India, kokote kule wanaomba capital injection. Na inakuja injection with anticipation au kwa matarajio kwamba ikija capital injection kubwa zaidi pia wataweza kufanya faida kubwa zaidi kwa ajili ya kuwapa waliowekeza. Kwa hiyo TTCL kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais siku zile aligusia kwamba Mwalimu Nyerere aliwekeza jengo lile Ex-Telecoms. Ni mabilioni ya pesa toka miaka hiyo, lakini pia watu hawajui jengo la karibu pia linamilikiwa na TTCL, linaitwa Telephone House. Ni uwekezaji mkubwa kabisa. Sasa je, tunampelekea nini huyu aliyewekeza hata kama ni 200? Je, unampelekea shilingi 50? Yes. Now do we have the right, tunayo haki ya kumuomba sasa na kumwambia kwamba bwana, badala ya 200 hebu wekeza 1000 tukuletee sio tu shilingi 50, labda safari hii tutakuletea 500. Na mwekezaji yote ambaye anaona mnafanya vizuri, sidhani kama atakataa. Sidhani kama atakataa kwa sababu anaona tija kwamba nilimpa 200 ananiletea shilingi 50. Nikimpa shilingi 1000 ataniletea ngapi? Ni hesabu ndogo kabisa ya form 2, unafanya cross multiplication unapata jibu kwamba ataleta shilingi ngapi. Huo ni mfano mwepesi ambao unaweza kujibu swali hili ambalo nafikiri limekuwa likizunguka sana kwenye mitandao, na nafikiri kwa maelezo hayo watu watakuwa sasa wameelewa. Kwa wasichanganye watu capital injection, profit, na wasichanganye na loss. Hizi ni component tofauti kihasibu na maelezo yake yanajitosheleza.
Sawa sawa.
Yeah.
David Kalai, ulikuwa unataka useme kuhusiana na hili ambalo mkurugenzi kalifafanua zaidi.
Yes, mimi nachoweza kuongeza ni kwamba kwanza tunaomba watu waelewe kwamba shirika hili la mawasiliano limeanza rasmi tarehe 1 Februari mwaka 2018 na lina operate chini ya sheria namba 12 ya mwaka 2017. Katika sheria hii shirika limepewa majukumu na serikali ambayo kuna kuhakikisha kwamba linachagiza kukua kwa uchumi kupitia sekta ya mawasiliano, hiyo ni moja. Lakini vile vile liendelee kufanya biashara kwa kutoa huduma nzuri za mawasiliano zilizo bora na nafuu kwa wananchi wake. Hiyo ni ya pili, lakini vile vile kuna Majukumu ya kiserikali ambayo yamewekwa kwenye ile sheria. Kama sisi shirika la mawasiliano kuna majukumu ambayo ni ya kiserikali, na hasa kuhakikisha tunatoa huduma za mawasiliano mahali popote pale ambapo serikali ipo. Whether pana mvuto wa kibiashara au hapana mvuto wa kibiashara, lakini serikali lazima mawasiliano yafanyike. So kwa mujibu wa sheria hiyo unaweza ukaona kwamba uwekezaji unaotakiwa kufanyika kwenye shirika kwa majukumu hayo ni mkubwa. Ili uweze kuchagiza kukua kwa uchumi kwa shirika ambalo kwa mfano toka tumekuwa na wawekezaji hakukuwa na uwekezaji ambao umefanyika na wale partners walikuwa wanashirikiana na serikali kuendesha shirika, hakukuwa kabisa for more than 15 years. Sasa miundombinu tulikuwa tunaitumia, pamoja na kwamba tunaendelea kufanya maboresho kila siku, lakini kwa majukumu ya sheria mpya tunahitaji kufanya makubwa zaidi. Kama ulimsikia Mheshimiwa Rais, vision yake ni kwamba shirika letu la mawasiliano lioperate liwe kubwa to the level ya Ethio Telecom. Kama watu wamewahi kufanya search utaweza kuijua. Shirika ambalo linachangia dola milioni 300 kwa mwaka kwa serikali zinaenda kufanya mambo mengine ya maendeleo. Hiyo ndio vision ya Mheshimiwa Rais na ndio vision ya sheria namba 12 ya mwaka 2017. Kwa mujibu wa sheria hiyo unahitajika ufanyike uwekezaji mzuri.
Sawa sawa.
Sasa ndio maana tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba shirika lako kwa uwekezaji huu mdogo ambao tumefanya, we are doing fine. Kwa mujibu wa sheria ukitupa hiyo hela tutafanya mambo makubwa na ile ndoto yako ya kuchangia kama inavyochangia Ethio Telecom itakamilika. So hiyo ndio message iliyokuwa communicated siku hiyo.
Mkurugenzi mtendaji, naona maneno mazuri kutoka kwa financial, mkurugenzi wa fedha yako akieleza vizuri. Rais alizungumza na watu wakaonekana kama bwana rais anawabeba tena kuhusiana na kuwataka watendaji wote wa serikali kutumia nani hizi
Mawasiliano ya TTCL.
Mawasiliano ya TTCL. Jambo hili limepokelewaje kwanza?
Mimi naomba kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais. Nimshukuru sana kwa sababu ana ndoto na matumaini makubwa kwa shirika lake la mawasiliano, na kwa hivyo inampa yeye morali ya kuendelea kulipigia debe shirika hili. Naomba kwanza nimshukuru sana na Mwenyezi Mungu amlinde na mhifadhi. Kwa hiyo tumepata boost kubwa toka kauli ile ilipotoka. Toka Mheshimiwa Rais alipotoa kauli ile kumekuwa na increase kubwa ya demand kutoka kwa wateja wetu na tunaendelea kusajili. Lakini naomba ni wa challenge wa Tanzania na ni wa challenge wa Tanzania wenzangu na wasomi ambao wamesoma uchumi na kadhalika. Hivi katika hali ya kawaida, ndugu mtangazaji, na nitazungumza katika very simple language. Ndani ya nyumba yako una gari na una watoto unataka kuwapeleka shule au watoto wanaotakiwa kupelekwa na kurudishwa shule. Lakini hapo nje ziko cab au taxi nazo zinafanya biashara ya kupeleka watoto shule. Je, mantiki, yani logic, ni wewe kumpandisha mwanao kwenye gari na kumpeleka shule kwenda na kurudi ili udhibiti kipato chako, lakini pia kudhibiti matumizi, au utamtoa mtoto utampandisha kwenye taksi au kabu na kumpeleka shule? Mantiki iko wapi? Kwa hiyo mantiki inataka, kwa sababu unayo gari ndani, utapandisha watoto wako kwenye gari na kuwapeleka shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anadili na common sense, ile mantiki ya kawaida kwamba TTCL inamilikiwa na serikali 100%. Kwa hiyo airtime ambayo serikali pesa inatoa, je, ni logic kuiacha iende nje ya TTCL au kuiweka ndani ya TTCL? Kwa hiyo hii ni simple economics, ni economics ya chini kabisa kwamba always you protect your own. Mwalimu Nyerere aliyasema haya kwenye 90s kwamba you protect your own until they become strong so that they compete in the global market. Na aka challenge Yeah, Mwalimu aka challenge akauliza, kweli is NBC really freely to go and open a branch in New York?
Unakilinda kitu chako.
Mwalimu alisema maneno haya kwenye miaka ya 90s. Ndio maana tunasema uwepo wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli Pengine ni the incarnation, kurudi kwa Mwalimu Nyerere kwa upande wa pili, lakini sasa anakuja katika mtazamo mpya wa kisasa, wa kichumi zaidi, na tunaamini kwamba sisi ambao wametuteua tutamsaidia kurudisha heshima ya taasisi zake za umma. Tumeanza na Air Tanzania, tunakwenda TRC na TTCL na mengineyo yote ambayo Mwalimu Nyerere aliyaunda mashirika haya ili kujenga au kuchagiza uchumi wa Tanzania, lakini pia kuwa ni vyombo vya kimkakati vya kuisaidia serikali. Naamini huko ndiko ambako Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anatupeleka. Kwa hiyo kujibu swali lako, yes, nitakuuliza tena na wewe utampeleka mwanao akapande taksi au utamtia kwenye gari yako ambayo ipo ndani?
Mwenyewe. Kwa nini usiboreshe mwenyewe ukafanya ukaboresha zaidi, ukavutia zaidi wateja?
Sasa kwenye strategies huwa tunasema at times you have to take extreme measures ili kuhakikisha unakilinda, lakini at the same time kukipromote kile cha kwako. Kama tusingekuwa wakali kwa mfano kwenye kuifufua Air Tanzania, Air Tanzania usingeiona leo hii inaruka mpaka inakwenda nchi za nje na kadhalika. Lakini kulikuwa na mkakati wa makusudi kabisa ambao ni very extreme measures kuiona leo Air Tanzania inasimama pale ilipo. Kwa hiyo yes, lakini na sisi hatujabweteka na hatutabweteka. Hilo naomba nikuhakikishie. Tumeboresha vituo vyetu vya TTCL vya kisasa. Nenda duka letu la pale mjini kati, nenda duka la Kijitonyama, nenda Mlimani City. It is a standard which is internationally accepted by any telecom. Inashindana na kampuni yote ya kimataifa. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba sisi hatutabweteka. Pamoja na support hiyo kubwa tunaipata kutoka kwa mkuu wa nchi, tutaendelea kujituma, tutafanya kazi kwa ari kubwa, lakini pia kutoa huduma bora kwa wateja kwa maana ya good customer care.
Umezungumzia duka la Dar es Salaam tu.
Yes.
Vipi kuhusiana na mikoani na maeneo mengine ambao wengine wameshatandaa huko na kuboresha huduma zao?
Nimetoa tu mfano. Nimetoa tu mfano Dar es Salaam, it's a sampling. Lakini ukienda kwenye mikoa mingine kabisa, Dodoma, tumetengeneza maduka ya kisasa kabisa yanapendeza. Nenda Mwanza, nenda Arusha na kadhalika. Kwa hiyo nikuhakikishie pia kwamba hata mikoani tunaboresha na tumeboresha na tutaendelea kuboresha mpaka tunataka nchi nzima hiyo inaimba rudi nyumbani kumenoga.
Rudi nyumbani kumenoga.
Na mwanzo ni mzuri, umeanza kuonekana.
Na, sawa sawa. Na sasa tuzungumzie namna ya kuboresha na hasa kutandaza mitambo katika maeneo mengi sasa ili kufanya watumiaji wajisikie kwamba kama ulivyosema wamerudi nyumbani na kumenoga.
Kama ambavyo nilitangulia kusema mwanzoni, uwekezaji kwenye teknoloji unaendelea na mitambo yake. Kwa mfano sasa hivi in the next few months tunakwenda kuicover Zanzibar, kwa sababu TTCL ni chombo cha muungano na kwa hiyo kina majukumu katika pande zote mbili za nchi. Kwa hiyo tunakwenda kuicover vizuri Zanzibar, ndio next strategy. Lakini at the same time wakati tunaicover Zanzibar, vijiji vyetu, rural areas, tunakuja na solution inaitwa Connect the Unconnected, kuwaunganisha ambao hawajaunganishwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye vijiji. Leo hii ukizungumza kwa mfano, niliona tweet ya siku nyingi kidogo ya kakangu Hamisi Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii. Anasema kuna sehemu alipita huko porini, yeye ni mtu wa field. Anasema hakuna mtandao wengine wowote unaokamata isipokuwa TTCL tu. Na ilibidi nimwendee inbox kumshukuru kwa kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo hiyo ndio ambako tunachojaribu kuachieve, kwenda kuwaunganisha Watanzania ambao wametapakaa katika nchi yetu hii ambayo ina almost 1 million kilometer square, kila kona ya nchi, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, mpaka katika national level. Mwaka jana tulikuwa na kampeni mwishoni mwa mwaka, mkoa tu mkoa, tukizunguka na wasanii kina Shilole na wengineo. Na mwaka huu tunatarajia kwamba tutakwenda na kampeni ya namna hiyo, tunakwenda sasa wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, mpaka kumfikia Mtanzania wa mwisho ambaye ndio mmiliki wa shirika hili la mawasiliano.
Rais alitoa agizo kuhusiana na watendaji wa serikali kujitokeza na kuanza kutumia tena, kutumia iwe active, hiyo line ambayo anayotumia iwe active. Vipi zoezi hili limeanzaje na linaendeleaje?
Zoezi hili limeanza vizuri.
Wako baadhi ya mawaziri baada ya kauli ile haraka wakanipigia simu na wakaenda kufanyiwa registration na wanaendelea kufanyiwa registration. Na kwa sababu waheshimiwa mawaziri hawa wengi wachapakazi wako sehemu mbalimbali katika different location, watu wetu ambao nao pia wametapakaa nchi nzima wanaendelea kuwafata. It is our hope kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo lile kwamba ndani ya mwezi mmoja tupeleke listi ya mawaziri na watendaji wote, listi hiyo tutaipeleka.
ya mawaziri au wote
Sisi kwetu ni wasikivu, lakini pia ni watiifu kwa mamlaka. Kwa hiyo tutapeleka majina hayo na tunaamini kabisa kwamba viongozi hawa watatuunga mkono ili kutii maelekezo hayo ya mkuu wa nchi.
Lakini zoezi limeshaanza
Limeshaanza na tunakwenda vizuri. It's clocking up very well, inakwenda vizuri sana.
TTCL kuna mambo mengi, lakini mtu anaweza akajiuliza, Bwana David, ni kipi kipaumbele cha TTCL? Ni data, ni voice calls, ni internet, ni nini hasa? Ni kipi kipaumbele?
Kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo kwamba we are leading kwenye soko la data. Kwa sisi bwana, kwenye data ni kipaumbele chetu number one. Data kubwa, data ndogo, that's our priority. Tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za data kama alivyosema mkurugenzi, nafuu lakini vile vile salama, kwa sababu sisi kama shirika la umma lazima tuzingatie ile miongozo na standard zote zinazohakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa usalama na nafuu. Kwa hiyo data is our priority. Na hatujaacha kwenye voice, kama nilivyokuambia kwamba tunaendelea na mpango wa miaka 5 wa kuwekeza. Hata kwenye voice tunaingia, na kama unavyoona sasa hivi tunapatikana karibu nchi nzima voice. Na tunachofanya sasa hivi sasa tuna mpango, tumekuja na mkakati wa kuwekeza kwenye teknolojia mbalimbali kulingana na mahali. Yaani unazungumza sehemu kama Kariakoo ambako pako very congested. Sisi tunapeleka teknolojia tofauti ya mahali pale ili kusudi watu wapate data ya juu, lakini vile vile kwenye voice wapate kitu kilicho bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna deploy technology mbalimbali kulingana na mazingira na mahali penyewe palipo na fursa zilizopo mahali hapo. Kwa hiyo kama kukujibu simply, data is our priority.
Data is your priority. Sawa sawa. Mkurugenzi mtendaji, makampuni mengine yanafikiria kuwekeza kwenye kuzalisha simu na kuvutia wateja wao, watumiaji wa huduma yao zaidi na zaidi. Nyie mna mpango gani katika kuhakikisha basi mnaanzisha kiwanda au mnakuwa na kiwanda kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na viwanda, kuwa na kiwanda ambacho kinazalisha simu zinatokana na TTCL? TTCL wanakuwa na simu zao, sio kuagiza nani kula.
Niseme kwamba sera ya viwanda ni sera ya serikali. Na sisi kama shirika la mawasiliano linalomilikiwa na serikali tumejikita pia huko. Niliwahi kutoa statement karibu kama mwaka mmoja hivi uliopita kwamba TTCL itakwenda kuwekeza kwenye kiwanda cha simu. It's just unfortunate kwamba mazungumzo yamekuwa yakichukua muda mrefu. Lakini as we speak, tunavyozungumza sasa hivi, maendeleo yanakwenda vizuri. Ni kuna timu ya vijana wabobezi, wataalam wa negotiation na wataalam wa mikataba ambao wanapitia nukta kwa nukta, mstari kwa mstari kuhakikisha kwamba tunakuja kuanzisha kiwanda cha simu hapa nchini kitakachoweza kuuza kwa bei nafuu kwa Watanzania, lakini sio pia tu kwa Watanzania, kuangalia soko la Afrika Mashariki lenye population ya watu zaidi ya milioni 100. Lakini pia kuangalia pengine soko la SADC vile vile. Tuna heshima kubwa sana kwenye ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo bado halijaondoka katika mipango yetu, lipo na tutaanzisha, lakini kama nilivyosema mwanzo au kugusia ambacho amekisema mkurugenzi fedha, sisi focus yetu haswa ni data, kwa sababu huko ndiko kwenye paycheck kubwa. Mteja wangu mmoja akinilipa cheki, ananilipa cheki ya milioni 200, 300 au 500. Jirani zetu inabidi watafute labda wateja wasiopungua 10,000 ili kupata cheki ya namna hiyo. Kwa hiyo focus yetu iko huko na haswa big data, data kubwa, na ndio maana pia sisi ni custodian wa data center, internet data center ambayo iko pale Kijitonyama na inafanya kazi nzuri, na ninawaomba Watanzania wakitumie kituo kile mahiri cha data center.
Kitawasaidia kwenye mambo mengi sana, especially katika kucut cost katika uendeshaji wa mashirika yao na kampuni zao.
Na mtu anaweza akajiuliza kama kwa maelezo yako, kwa hivyo mnalenga wateja wakubwa tu ama mnamlenga mteja wa aina gani?
Our prime focus ni wateja wakubwa kwa sababu it's all about value, sio tu volume peke yake. Cha muhimu ni kwamba ni lazima utengeneze kipato cha kutosha ili kiweze kutengenezea faida, lakini pia upeleke kwenye gawio. Lakini at the same time we don't ignore the retail market. Hatuwezi kuignore soko la mteja mmoja mmoja, kwa sababu hawa ndio haswa wamiliki wa shirika hili, ndio Watanzania, na shirika hili ni la kizalendo, ni la kwao. Kwa hiyo at the same time tunapopush kutengeneza biashara kubwa ambayo itasaidia kulifanya shirika lizidi kusonga mbele, hatuwezi kuwaacha wamiliki wenyewe, wateja wale mmoja mmoja ambao ndio shirika hili haswa kimantiki ni shirika la kwao wanalimiliki.
Bwana David, tutarajie nini baada ya miaka kadhaa? Tutarajie salio tu na kuboresha shirika au tutarajie nini mengine mapya ambayo Watanzania wanaweza wakanufaika nayo?
Shirika la mawasiliano tuko vizuri sana katika kuja na ubunifu mbalimbali ili kusudi kuwapa Watanzania huduma za kisasa kabisa na kwa mahitaji yao ama ya maisha au ya biashara au shughuli zao zote za uchumi. Tumelaunch huduma mpya okay, tumeintroduce lakini tunategemea kuilaunch rasmi mwezi wa Julai. Huduma kwa ajili ya kilimo bora Hakiki. Tumekuja na TTCL Hakiki ili kusudi na hiyo actually na Smento ni kwamba kama nasema kwamba tunaacha wateja wadogo, no, hiyo huduma Hakika inalenga wateja wa kawaida kabisa, lakini tena walioko wanaofanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo TTCL Hakiki ni huduma ya kwanza ya ubunifu ambayo tumekuja nayo. Tunategemea ku come out na huduma nyingi sana. Kwa mfano kwenye T-Pesa, siwezi kumention hapa kwa sababu unajua ushindani huu, lakini tunategemea ku come out na initiative ambazo zitawawezesha watu kutransact kutokea kijijini mpaka mjini, wanafanya miamala ya pesa hata kama huna simu, lakini kwa kutumia teknolojia tunayokuja nayo, kila mtu atapata access ya kuitumia TTCL kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tunao vijana, tuna timu nzuri sana, wana come out na initiative nyingi sana ili kusudi kuweza kutoa huduma za kisasa na zilizo salama na nafuu kwa wananchi.
David Kalai, mkurugenzi wa fedha, akieleza vizuri sana. Asante sana. Tumalizie kwako, afisa mtendaji mkuu. Unataka kuacha nini katika shirika hili, katika kampuni hii ya mawasiliano hapa nchini baada ya muda wako kuisha? Unataka kuacha nini hapa katika shirika hili?
Kwanza nakushukuru kwa sababu unazungumzia legacy, kwamba unaacha legacy gani? Mimi ningetamani kuacha legacy kama kiongozi niliyemanage kuturn around TTCL business au kuturn around biashara ya TTCL. Kama unakumbuka, TTCL ilikuwa ni loss making company. Ilikuwa ni shirika linalofanya hasara. Kama alivyogusia pia Mheshimiwa Rais, wastani wa bilioni 15 kwa mwaka ndio hasara iliyokuwa ikitengenezwa. Kwa hiyo tumeweza kumanage kuturn around na sasa tunazungumzia a profit making entity, biashara inayofanya faida. Kwa hiyo legacy moja ambayo kwanza naweza kusema tayari tumeshaiandika na ipo pale ukutani, kwamba katika muda mchache tumeweza kutransform kutoka loss making to a profit making company. Lakini mbili, ningetamani sana niache legacy kwamba tumetengeneza TTCL inayotoa ajira kwa Watanzania, hasa vijana wa kizalendo wa Kitanzania. Tulishafika pahala kwamba hakuna jambo zuri basi lazima lifanywe na mgeni, foreigner. Hapana. Naamini kabisa vijana hawa ambao wanatoka University of Dar es Salaam, wanatoka Mzumbe, wanatoka SUA na kwengineko, Watanzania hawa ambao baba zetu mama zetu ni wauza uji, wauza vitumbua kule mtaani, kwamba they can make greater things, wanaweza kufanya vitu vikubwa. Na hata ukikaa na Mheshimiwa Rais ndio kauli yake kila siku kwamba tunataka Watanzania wafanye vitu vikubwa ambavyo vitazungumzwa katika platform ya kidunia. Kwa hiyo nyingine ni kuweza kutoa ajira haswa kwa vijana wa Kitanzania, na tunaamini kwamba Watanzania wanaweza. Lakini jingine Ambayo nataka niache kama ni legacy ndani ya TTCL, modernization ya taasisi, yani kuileta taasisi kisasa zaidi. Kama nilivyosema, tembea kwenye maduka yetu, tembea kwenye reception zetu, sasa utakutana na reception very modern na utakutana na majengo mengi tunayaboresha kutoka mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji na pengine tarafa kwa tarafa. Lakini legacy nyingine ambayo ningetamani pia kuiacha, kwa sababu unapozungumzia legacy pia especially kwa sisi ambao tuna imani, unaamini ulimwenguni hapa tunaishi kwa muda mchache sana. Hata kama Mungu atakujalia utakaa miaka 70 au 60, lakini mwanadamu ametengewa muda mchache sana wa kuishi duniani. Kwa hiyo ni lazima utengeneze jambo ambalo ukiondoka watu watakuzungumza kwalo kwamba huyu ameweza kuachieve hivi. Lakini kwa hiyo nyingine ambayo nataka kuwa ni jambo legacy kwamba tumeleta mapinduzi ya ubunifu wa vitu ambavyo havikuwahi kuwepo. Kwa mfano kama alivyosema, kilimo tija kupitia TTCL Hakiki, watu waweze mbegu waweze kuzikagua na kuthibitisha mbegu nzuri, mbegu mbaya, waweze kuaccess market, soko duniani. Mkulima aliyekuwepo na Nyamba na Njilinji au aliyekuwepo kule Chato aweze kusema sasa hii huyu middleman bei anayonitajia sio iliyokuwepo sokoni. Kwa hiyo hiyo ni legacy nyingine ambayo ningependa kuiacha. Lakini la tano ambalo ni la mwisho, tunataka kutengeneza TTCL ambayo inatoa magawio mwaka hadi mwaka. Na ni magawio makubwa yanaweza kwenda kujenga mabarabara kwa maana ya miundombinu, kwa ajili ya mahospitali, kwa ajili ya mashule. Juzi kama nilivyosema tumetoa 2.1 bilioni. Mwingine anaweza kusema mmetoa kiasi kidogo sana, lakini Mheshimiwa Rais hakuwa ana celebrate kile kiasi cha 2.1. Mheshimiwa Rais alichokuwa ana celebrate, na sisi kama TTCL tumetoka kwenye negative 15 mpaka 2. Kwa hiyo ukichukua kama 15 ukaijumlisha nayo na ile 2, unazungumzia kwenye 18 au 17. Kwa hiyo watu waangalie, wasiangalie hapa tu kwenda juu, waangalie na mzizi kule tulipotoka au kule kwenye negative. Kwa hiyo celebration ni kubwa kwa sababu hiyo, lakini katika upana wake ni kwamba 2.1 hata kama inaonekana ndogo, zahanati leo hii au kituo cha afya ambacho kina equipment ya mama na mtoto kule mikoani zinazojengwa. Mara mwisho nimezungumza na wakuu wa mikoa, ina cost between milioni 450 mpaka 500, between 450 to 500. Kwa hiyo 2.1 billion maana yake ni kwamba vituo vya kisasa vinne katika mikoa yetu mikubwa ya Tanzania na change inabaki.
Asante sana. Huyo ni Waziri Kindamba, mkurugenzi mtendaji wa shirika la mawasiliano hapa nchini TTCL, akiwa na slogani yake ambayo ameibuni mwenyewe na akaieleza mwenyewe kwenye shirika lake kwamba rudi nyumbani kumenoga, na akimalizia hivyo kwamba anataka kuacha nini katika shirika hilo. Mimi sina la ziada, na washukuru sana wageni wangu kwa kushirikiana nami asubuhi, na mengi tumejifunza ambayo tulikuwa hatuyafahamu, na watazamaji vile vile wameweza kujifunza mengi kuhusiana na kampuni hii ama shirika hili la mawasiliano. Nawatakia kila la heri.
Asante.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na karibuni nyumbani, rudi nyumbani kumenoga.
Asante, tutakaribia. Mimi ni Jamali Hashim nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi nahitimisha. Sina la ziada, asante sana kwa kuwa nami. Siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena.